Wakenya wanaendelea kutoa hisia zao mseto baada ya Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Ujerumani kukataa taarifa za mpango wa kuwapa nafasi za ajira Wakenya wapatao 250,000. Lakini ukweli wa mambo ulikuwa uko wapi? Mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo katika mpango huo. Madai yenyewe ni kwamba kulikuwa na nafasi za kazi 250,000, lakini taarifa ya Ujerumani ikawa inasema hivi kwamba hizi ni habari za uongo ulio wazi na kwamba mkataba wetu na Kenya hauna idadi zozote ndani yake. Vilevile taarifa hiyo inasema kwamba kutakuwa na mchakato mkali wa kuwachuja na kuwachagua watakaosafiri kwenda Ujerumani. Na hali iliyo wazi katika mkataba huo, moja ni kwamba ni kutoa mfumo wa ushirikiano na ubadilishanaji wa habari kuhusu usafirishaji wa nguvu kazi. La pili ni ubadilishanaji wa nafasi za kupata ujuzi. La tatu ni nafasi za wanagenzi kupata ujuzi huko Ujerumani, na la nne ni tathmini ya mahitaji ya soko la ajira. Kipengee cha tano ni ajira na masuala ya waajiriwa ama maslahi yao, na vile vile kipengee cha sita kuwa ni kuwakaribisha na kuwaregesha makwao wafanyikazi ambao watakuwa wamesafiri kwenda Ujerumani na wengine kuja hapa Kenya. Naam, tutapata baadaye taarifa ambayo ilitolewa awali. Naam, tuko nayo. Tupate sasa kauli yake Rais William Ruto akizungumza mapema leo wakati wa kukaribisha kikosi cha CAF ama cha kandanda barani Afrika mapema leo kuhusiana na swala hili.
I just came from Germany yesterday, where we were signing an agreement because they want some of our people to work for their industries. And the negotiations I was having with Chancellor Scholz was, okay, we are giving you our people to work in your companies, but we must also agree when will those companies be transferred from Germany to Kenya? Because it must work both ways. If we are giving you our people, we must also begin to think these big companies, whether they are Mercedes, when are we relocating them to Kenya so that we don't have to transport people there? It is easier to transport the companies here.